Mabadiliko ya hali ya anga. Akizungumza katika uwanja wa maonyesho ya kilimo baada ya kukagua uwanja huo kubaini iwapo eneo hilo lipo tayari kwa maonyesho hayo, mkurugenzi mtendaji wa maonyesho hayo Bertram Muthoka amedokeza kuwa wakulima watapewa mafunzo ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya anga. Maonyesho hayo yatang'oa nanga Mei 9 na yatakamilika Mei 9.
I can confirm that we've made great progress. A lot of preparations, a lot of efforts have been put in place just to ensure that we are going to have a bigger and better show that we can confirm. As I said earlier again, we pick on three major things. We pick on adaptability, sustainability, as well as the reduction of the greenhouse gas emissions, so that then we can be very clear with what we showcase is what supports the farmer with extreme weathers, a lot of rains, a lot of sunshine, and therefore we are going to show and showcase products then that are able to cushion the farmer from the effect of climate change and of course the extreme, extreme weather. Running again the master plan, I just said that during the show we launch architectural designs, structural designs, so that we can now pick up and start the development of our master plan immediately after the show. Some of the spaces that we pick will be retail and commercial spaces. We'll have some spaces for what we call inoffensive light industries. We support the cottage industry, of course, among other developments that we plan. And therefore, in the years to come, then we envisage that we are going to utilize this particular space, this showground, all year round. I take this opportunity to welcome all of us to the show in Machakos. Of course, the regional show that picks up Machakos County, picks up Makueni, picks up again Kitui, Kajiado, and other environs.
Siku nne za show, kila siku iko na mipangilio yake. Kama siku ya kwanza ni siku ya biashara, siku ya pili ni siku ya masomo, siku ya tatu ambayo ni tarehe 7 ni official opening, na siku ya nne tarehe 8 ni siku ya familia. Family mtokee mkuje mjionee mambo mpya. Pia ningependa kuwajulisha kwamba wakati wa show kama hii kunakuwa na kampuni ambazo zimekuja na mambo mpya, ambapo wako na products na services ambazo wanatafuta customers ama clients, na huo ni wakati mzuri wako kama mtu ambaye amehudhuria show kupata nafasi ya kufanya biashara. Ningependa pia kusema kwamba tumetia bidii kutafuta makampuni ambao wako na products mpya, na kwa sasa tumefikisha kampuni 60.
Kwa taarifa tunakamilisha taarifa zetu za mchana wa leo kwenye taarifa.